Wakati wa YOSHUA, falme mbalimbali zilipata taarifa juu ya Mungu kuwapa wana wa Israeli eneo lote la KANANI walitawale. Vivyo hivyo wakapata kufahamu uharibifu uliofanywa na wana wa Israeli katika falme walizopita. Hivyo wafalme watano wa maeneo mbalimbali ya upande wa KANANI wakaunganisha majeshi yao ili wapambane na wana wa Israeli. Walifanya hivyo wakiamini kwamba watashinda. Lakini kati ya falme hizo za KANANI walikuwepo watu wenye akili walioitwa Wagibeoni, ambao walikuwa wakiamini kwamba hawatoshinda vita dhidi ya wana wa Israeli, kwani waliamini Yehova alikuwa akiwapigania wana wa Israeli. Hivyo wakaamua kupika mikate mikavu na kuvaa mavazi yaliyochanika chanika, viatu vilivyochakaa, na pia wakabebesha punda wao mifuko ya zamani. Kisha wakajifanya ni watu waliotoka mbali sana. Wakamwendea YOSHUA na kumweleza kuwa wao wametoka mbali na walisikia matendo Mungu aliyofanyia wana wa Israeli huko Misri. Wakamwambia, viongozi wetu walituambia tuwapikie chakula na tufunge safari tuje tukwambie, sisi ni watumishi wako, utupe ahadi ya kwamba hautopigana na sisi. Tazama, nguo zetu zimekwisha kwa sababu ya safari ndefu na mkate nao umekauka. YOSHUA na viongozi wengine wakawaamini Wagibeoni hao, basi wakawaahidi ya kwamba hawatopigana nao. Lakini baada ya siku tatu wakajua kumbe Wagibeoni hao wanakaa karibu sana. YOSHUA akawauliza, mbona mlituambia mmetoka mbali sana? Wagibeoni wanajibu hivi, tulisema hivyo kwa sababu tuliambiwa ya kwamba Mungu wenu Yehova alikuwa amewaahidi kuwapa ninyi nchi yote hii ya KANANI. Tuliogopa labda ya kwamba mtatua. Lakini wana wa Israeli walifuata ahadi yao walioahidi hapo awali kuwa hawataua Wagibeoni, watawafanya watumishi wao. Lakini mfalme wa Yerusalemu akakasirika sana kitendo cha Wagibeoni kutengeneza amani na wana wa Israeli ambao ni maadui wa falme zilizo KANANI. Ndipo mfalme huyo akawaita wale wafalme wengine wanne ili kuipiga Gibeoni. Wafalme hao watano wakajiandaa na majeshi yao, wakashuka mpaka eneo la Gibeoni na kuanza kuwashambulia. Ndipo wazee wa Gibeoni wakatuma ujumbe kwa YOSHUA aliyekuwa ameweka kambi katika eneo la Gilgali, wakamwomba awasaidie, kwani wafalme wote watano wa Amori walikuwa wakiwashambulia. Wazee hao wakasema, usituache sisi watumwa wako, njoo haraka ili utuokoe na kutusaidia. Wafalme wote wa Amori kutoka eneo lote la mlimani wamekusanyika ili kutushambulia. Ndipo YOSHUA akaondoka Gilgali kuelekea kutoa msaada kwa Wagibeoni. Akachukua jeshi lake lote na wanaume hodari, akaelekea kuwapiga wale wanajeshi wa wale wazee watano walioungana ili kuwaua Wagibeoni. YOSHUA na majeshi yake wakatembea usiku na mchana, na Mungu akamweleza YOSHUA kuwa asiogope, kwani alishayaweka majeshi hayo yanayoenda kuyapiga mikononi mwake. Hivyo ni lazima watashinda, kwa kuwa ahadi za Mungu ni za kweli. Na imani kubwa ilikuwa ndani ya YOSHUA, naye akayaongoza majeshi yake mpaka walipofika uwanja wa vita. YOSHUA na jeshi lake la mahodari waliopewa kibali na Mungu wakawapiga vibaya sana wale wanaume wa wanajeshi wa wazee watano, wakawaua wengi, na waliosalia wakaanza kukimbia. Lakini Mungu hakutaka kuwaacha. Ndipo iliposhuka mvua ya mawe na kuwaua wale wanaume waliokuwa wakijaribu kukimbia. Idadi ya wanaume waliouawa na mawe kutoka mbinguni ni wengi kuliko waliouawa na wanajeshi wa YOSHUA.
YOSHUA akatazama angani na kuona kuwa muda ulikuwa ukienda sana na majira ya usiku yalikaribia. Ndipo akamwomba Mungu na kuamuru jua lisimame katikati ya anga. Biblia imeeleza kuwa ni siku hiyo, siku ambayo Yehova aliwashinda kabisa Waamori mbele ya Waisraeli. Ndipo YOSHUA alivyomwambia hivi Yehova mbele ya wana wa Israeli, jua simama tuli juu ya Gibeoni na mwezi juu ya bonde la Aiyaloni. Basi jua likasimama tuli na mwezi ukatulia mpaka taifa la Israeli lilipolilipiza kisasi dhidi ya maadui wake. Je, haijaandikwa hivi katika kitabu cha Yasheri? Jua lilisimama tuli katikati ya mbingu na halikutua kwa siku nzima. Jambo hili lilikuwa la kushangaza sana. Majeshi ya YOSHUA yakapata kuwaua wanajeshi wote wa wafalme walioungana. Katika miaka yote ya zamani mpaka sasa hakujawahi tokea tukio kama hilo ya Yehova kusikiliza sauti ya mwanadamu katika kiwango cha namna hiyo. Lakini yote yalitokea kwa kuwa Mungu alikuwa akiwapigania wana wa Israeli. Licha ya kushinda vita hii katika Gibeoni, YOSHUA na jeshi lake bado walikuwa na vita zingine nyingi, kwa kuwa kulikuwa na wafalme wengi wabaya waliokuwa wakiwachukia watu wa Mungu. Iliyochukua miaka 6 kuwaondoa wafalme wote katika eneo hilo. Hivyo walipigana vita na wafalme 31 ndani ya miaka hiyo, na akahakikisha eneo hilo linagawiwa kwa makabila yote ya wana wa Israeli wanaohitaji eneo. Inapita miaka mingi sana na YOSHUA anakufa akiwa na umri wa miaka 110. Wakati wa uhai wa YOSHUA na watu wengine wema, watu wa Israeli wanamtii Mungu, na pale walipofariki watu wale wema, wana wa Israeli wanaanza kutenda mabaya, na ndipo taabu inaanza juu yao, nao wanamhitaji Mungu tena awasaidie. Ndipo hasira ya Yehova ikawaka dhidi ya wana wa Israeli, akawatia mikononi mwa waporaji, nao akawapora mali zao, akawatia mikononi mwa waadui waliowazunguka, wala hawakuweza tena kuwashinda maadui wao. Popote walipoenda, mkono wa Yehova uliwapinga na kuwaletea msiba, na kama Yehova alivyokuwa amewaapia, nao wakateseka sana. Basi Yehova alikuwa akiwapa waamuzi ambao alikuwa amewaokoa katika mikono ya waporaji, lakini walikataa kuwasikiliza hata waamuzi hao. Nao walifanya ukahaba na miungu mingine na kuinamia. Waliacha haraka njia ambazo mababu zao walizifuata, ambao walitii amri za Yehova, walikataa kutii. Wakati wowote Yehova alipowapa waamuzi, Yehova alikuwa pamoja na mwamuzi huyo, akaokoa kuwatoa mikononi mwa maadui wao siku zote za mwamuzi huyo. Kwa maana Yehova aliwahurumia kwa sababu ya kilio cha uchungu kilichosababishwa na wale waliowakandamiza na wale waliowatesa. Hata hivyo, mwamuzi huyo alipokufa, walitenda tena maovu zaidi ya baba zao kwa kuifuata miungu mingine, kuiabudu na kuinamia. Hawakuyaacha mazoea yao na tabia yao ya ukaidi. Mwishowe hasira ya Yehova ikawaka dhidi ya wana wa Israeli. Akasema, kwa sababu taifa hili limevunja agano langu nililolifanya na mababu zao, basi mimi sitafukuza kutoka mbele yao taifa hata moja ambalo YOSHUA aliacha alipokufa. Nitafanya hivyo Ili kuwajaribu Waisraeli, nione kama wataishika njia yangu mimi Yehova na kutembea katika njia hiyo kama baba zao walivyofanya.